Imefanyika pre-party ya usiku wa Hujanizidi wa bidada Zuchu ambao unakwenda kufanyika leo tarehe 28 Jumamosi mwezi wa 12 katika ukumbi wa Small Planet pale Sinza. Na katika usiku huo wa pre-party ya usiku wa Hujanizidi ambao umefanywa na bidada Zuchu, wameweza kufanya vitu vingi sana. Moja ya kitu ambacho walichokifanya ni pamoja na kuzindua muonekano sare ambayo itakwenda kutumika leo pale Sinza katika usiku huo wa bidada Zuchu ambao unakwenda kwa jina la Hujanizidi, na nguo ambazo wamegundua au zitakwenda kutumika ni kwa wanawake, watakwenda kutumia kijora. Wanawake wote kwenye usiku wa leo wa bidada Zuchu, usiku wa Hujanizidi, watatumia kijora, lakini kwa wanaume wenyewe watatumia misuli. Kwa hiyo imekaa hivyo kwamba wanawake watakwenda kuvaa kijora leo, na kijora kilikuwa kinauzwa hapo kwenye hiyo pre-party ya Hujanizidi, lakini pia hata misuli pia nayo ilikuwa inapatikana hapo kwenye hiyo shughuli ya pre-party ya usiku wa Hujanizidi. Na sasa kumefanyika vitu vingi sana kwenye hiyo pre-party ya Hujanizidi, na moja ya kitu ambacho kimefanyika ni bidada Zuchu akiimba live baadhi ya nyimbo zake ambazo zipo kwenye albamu yake mpya ambayo inafanya vizuri sana kwa hivi sasa. Na kitu ambacho kimojawapo ambacho kimeonekana ni kama nyimbo mojawapo ambayo ameweza kuimba ni kama alikuwa anawaponda tunasema ma ex wa Diamond Platnumz, na akaonesha kwamba yeye na Diamond wanapendana na ni kamwe hawatokuja kuachana. Kwa hiyo ziliimbwa nyimbo pale ni kama ilikuwa ni kijembe kwa wanawake ambao walikwisha toka na Diamond huko nyuma. Na kumeonekana kuwa na mastaa kadhaa ambao walikwenda kuhudhuria hiyo usiku wa Hujanizidi pre-party, na walikwenda pale wakiwa pamoja wakishuhuri, lakini pia wakishirikiana na bidada Zuchu katika kuhakikisha kwamba jambo lake linakwenda kufanikiwa. Sasa Zuchu amekuwa akitrend sasa hivi na albamu yake mpya, lakini leo wanakwenda kufanya hiyo party ya usiku wa Hujanizidi, miongoni mwa ngoma ambazo zinafanya vizuri sana ambao wamemshirikisha The Voice Jean, na ukienda pale mjini YouTube kwenye trending, ngoma hii inashika nafasi ya kwanza. Kaona sio vibaya pia wakaifanyia party ya uzinduzi wa nyimbo, lakini pia itakuwa ni official party ya kwenda kuzindua albamu yake mpya ya hivi sasa ambayo inafanya vizuri sana. Kwa hiyo imekuwa ni hivyo. Vipi ndugu yangu, kwa upande wako unavyoona Bidada Zuchu ni kama amekuwa akiwapiga vijembe sana wanawake ambao walikwisha kutoka na Diamond huko nyuma, na akijinasibu kwamba yeye ni mwanamke ambaye Diamond haoni wala hasikii na hana pa kwenda. Sasa kwa upande wako imekaaje ndugu yangu haya mambo ambayo Bidada Zuchu anaendelea kuyafanya katika mitandao ya kijamii na kujionyesha kwamba yeye ni bora zaidi kati ya wanawake wote ambao Diamond ashaipita nao, lakini pia yeye anaonekana kuwa Diamond ameweza kunasa, haoni wala hasikii. Kwa hiyo imekaaje kwa upande wako? Wewe unaonaje ndugu yangu? Ni kweli au ndio vile tu tunasema kwamba ni upepo na utapita? Kwa sababu ukipita kwenye comments ambazo walimwengu wameweza kushare nasi kwenye kile ambacho Zuchu ameweza kukiposti, wengi wanasema kwamba mmoja wao hapa anasema kwamba mfano Zari aliolewa kabisa na Diamond, Tanasha Donna aliolewa kabisa na Diamond, na wote hao wakazaa mpaka watoto. Wewe hata hujawahi mkandia unga ngano Diamond alafu asikuache. Tuko pale tumekaa. Sasa kwenye comments huku chini wengine wanamwambia kwamba una wivu, kwa nini unasema hivyo? Una kiroho cha wivu. Wengine wanasema kwamba da, kweli Zuchu ameweza kuzama kwa Diamond Platnumz, haoni hasikii, kila anapokwenda lazima azungumze kuhusu Simba, Simba la Masimba Dangote. Wengine wanaweka emoji za makopakopa. Kwa hiyo kumekuwa na hisia mseto juu ya kile ambacho Zuchu amekuwa akiendelea kukifanya katika majukwaa ambayo anapanda katika mitandao yake ya kijamii, kumzungumzia Diamond kila anapokwenda, kila anapokaa, kila anapo kuwepo. Lakini hata katika baadhi ya nyimbo zake ambazo anaimba amekuwa ni mtu sana ambaye anamsema sana Diamond akimsifia, kama hivi pre-party ya usiku wa Hujanizidi, moja wimbo ambao aliuimba ni kama ilikuwa ni kijembe kwenda kwa ma-ex wa Diamond Platnumz ambao baadhi yao walikuwepo kwenye hiyo pre-party ambao walikuwa wanaifanya na katika kuzindua huo muonekano, lakini pia mavazi ambao watakwenda kutumika katika huo usiku wa Hujanizidi leo, ambapo wanawake watavaa kijora, wanaume watavaa misuri. Kwa hiyo imekaaje kwa upande wako ndugu yangu, ukawa unamzungumzia bibi wako kila unapokwenda, kila unapofika unakaa wewe ndo unamsifia, wewe na yeye ndo inaonekana kama mnapendana sana. Vipi ikija ikitokea kama mkija kuachana, walimwengu utawaeleza nini? Utawaambia nini? Au ndio ile wanasema kwamba tamba kwa wakati uliopo, maana yake huwezi jua kesho yako itakuwaje. Kwa hiyo ukiwa na wakati mzuri we enjoy, lakini pia ukiwa na wakati mbaya Endelea kupambana ili urudi katika wakati wako mzuri. Kwa hiyo ndicho ambacho anakifanya wakati mwingine bidada Zuchu. Amekuwa na wakati mzuri sana na Diamond Platnumz, mambo yao yanakwenda vizuri, lakini leo wanakwenda kufanya hiyo party ya usiku wa Hujanizidi pale katika ukumbi wa Small Planet Sinza, na mastaa wengi sana wamealikwa na wataenda kuhudhuria katika hiyo party, akiwemo mwenyewe D-Voice Jini ambaye amefanya naye hii ngoma ya Hujanizidi, lakini pia mtu mzima Diamond Platnumz miongoni mwa watu ambao watakwenda pale, kina Lavalava watakuwepo, wasanii wote, crew nzima ya WCB itakwenda pale kuhakikisha kwamba wanakwenda kumsupport bidada Zuchu ili albamu yake zidi kufanya vizuri. Na ana mangoma mengi sana kwenye hiyo album, ngoma ambayo amefanya na Yemi Alade, ngoma nyingine ambayo inaitwa Mama, ameweza kuzungumza umuhimu lakini pia maana ya kuwa na mama bora. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea na ameweza kuvimba katika hiyo albamu yake ambayo kwa hivi sasa inafanya vizuri sana katika zile chati za albamu ambazo zinafanya vizuri. Lakini ndio hivyo pia ngoma yake ambayo inafanya vizuri zaidi ya Hujanizidi inaendelea kupewa support, lakini pia inaendelea kupewa airtime na pia anaendelea kuifanyia promo, ikiwemo hii party ambayo imebeba jina la Hujanizidi miongoni mwa jina la wimbo ambao upo katika albamu yake hiyo mpya ambayo inafanya vizuri sana kwa siku za hivi karibuni. Kwa hiyo imekaaje kwa upande wako ndugu yangu? Drop comment yako juu ya kile Zuchu anachokifanya kila anapokwenda na kana mzungumzia Diamond, ni kama Diamond kapenda, haoni hasikii, lakini hana pa kwenda, ni kama Zuchu ameweza kumkamata Diamond. Kwa upande wako unaonaje? Je, ni sahihi kwa mwanamke au mwanaume kwenda popote unapokwenda kuwa unamsifia mpenzi wako na kuona kwamba yeye ameweza kukuteka, haoni wala hasikii? Kwa hiyo imekaaje kwa upande wako ndugu yangu? Drop comment yako kupitia Marjo TV, lakini usisahau kulike, kucomment, bila kusahau kusubscribe. Utakuwa mtu wa kwanza kuwa unapata notification zetu pindi ambapo tukisha upload katika akaunti yetu ya Marjo TV.